Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Kuna wajasiriamali wengi ambao wamekuwa wanaanzisha biashara bila kutengeneza business plan. Huwezi kuanzisha biashara mpya na kupata mafanikio ya haraka bila kuwa na business plan. Business plan ni dira ambayo itakuongoza njia za kupita wakati wa harakati ya kuanzisha biashara mpya. Bila business plan unakuwa sawa na dereva anayeendesha gari wakati amefunika macho yake kwa kitambaa. Mwisho wa safari ya dereva kama huyo inakuwa ni ya mashaka sana. Kama wewe unataka kuanzisha biashara mpya au unataka kupata mkopo kutoka benki, ni muhimu kwako kutengeneza business plan. Wapo wajasiriamali wengi ambao wanataka kutengeneza business plan lakini hawajui waanzie vipi na kumaliza vipi hiyo business plan. Kwenye video hii nitaeleza mambo muhimu 7 ambayo yanatakiwa yawekwe kwenye business plan. Namba 1 ni muhtasari wa business plan ambao kwa Kiingereza wanaita executive summary. Sasa mambo yanayotakiwa kuonekana kwenye muhtasari wa business plan ni kama inavyoonekana hapo kwenye video. Kuna mambo ya kueleza kwa kifupi biashara yako, kuna kueleza ushindani, kuna kueleza huduma za bidhaa, kuna kueleza kwa kifupi matarajio yako ya biashara, na kuna kueleza pia dira na dhamira ya biashara yako mpya. Namba 2 ni muhtasari wa biashara, yaani kwa Kiingereza wanasema ni business overview. Hapo wanaeleza kwa kifupi wamiliki wa biashara, mahali ambapo itafanyika hiyo biashara, na kueleza pia wazo la kubuni ya hiyo biashara lilitokana vipi. Namba 3 inahusu bidhaa au huduma kwa wateja, yaani products or services kwa Kiingereza. Hapa unaeleza bidhaa ambazo zitauzwa au huduma itakayotolewa kwa wateja. Pia utaeleza ambao wateja wanalengwa kama inavyoonekana kwenye video. Pia utaeleza ubora wa bidhaa na huduma, na vile vile utataja kwa kifupi bei za bidhaa ambazo zinatarajiwa kupangwa. Namba 4 ni mchanganuo wa soko, kwa Kiingereza ni market analysis. Kama unavyoona kwenye video hapo, ni unaeleza hali ya soko la bidhaa au huduma katika eneo linalohusika. Unaeleza pia ukuaji wa soko, mgawanyiko wa soko husika. Eleza pia mkakati uliowekwa kwa ajili ya sehemu ya soko ambayo limechaguliwa. Utaeleza pia makisio ya idadi ya wateja na mauzo ambayo mnatarajia kupata ndani ya miaka 5, na pia kufanya uchambuzi wa biashara katika soko, ukiangalia pia hali ya ushindani ambayo iko kwenye soko. Namba 5 ni utekelezaji wa mkakati wa biashara, yaani strategy and implementation plan kwa Kiingereza. Hapo utaeleza malengo mbalimbali ya kufikiwa wakati wa utekelezaji wa mipango ya masoko. Utaeleza pia mikakati ya kufanya promotion, eleza pia programs mbalimbali za masoko, mkakati wa kupanga bei, mikakati ya program na programs mbalimbali za kuuza bidhaa, lakini pia utafanya makisio ya mauzo ya bidhaa kwa kipindi cha miaka 5. Namba 6 utaongelea umiliki wa biashara na mfumo wa uongozi, yani ownership and management plan. Hapo utaeleza kwa kifupi muundo wa biashara utakaotumika, lakini pia utaeleza vitengo mbalimbali vitakavyoanzishwa kwenye hiyo biashara na uongozi na mfumo wa uwajibikaji utakaotumika kwenye hiyo biashara. Utaeleza pia wasifu na sifa na uzoefu wa viongozi ambao watakuwa kwenye hiyo biashara, lakini pia utafanya makisio ya mishahara ambayo italipwa kwa wafanyakazi na pamoja na viongozi wao.
Na pia weka programu ya kuwaendeleza wafanyakazi, mambo ya masomo na kadhalika. Na namba 7 ni mpango wa fedha, yani financial plan. Hapa utaeleza uwezekano wa biashara kufanikiwa kutokana na mauzo na faida ambayo itakayopatikana, makisio ambayo utafanya. Pia utaeleza makisio ya mauzo kwa muda wa miaka 5 ijayo, makisio pia ya gharama mbalimbali za kuendesha biashara kwa miaka 5 na faida pia. Lakini pia utaelezea mtaji ambao utakaohitajika, makisio ya mtaji kwa kuendesha hiyo biashara, na pia mtiririko wa fedha kwa muda wa miaka 5, ukielezea pia zile financial statements au taarifa za fedha mbalimbali kama vile taarifa ya mapato, taarifa ya mtiririko wa fedha, lakini pia mizania ya biashara kwa miaka 5. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Unakaribishwa kutoa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye hii video. Tunapenda kuwafahamisha kuwa tumechapisha vitabu mbalimbali vya jinsi ya kuanzisha biashara mpya mbalimbali. Kama unahitaji hivyo vitabu, wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Na pia tunaomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kusikiliza.